Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh once again. The Supreme Council of Kenya Muslims, SUPKEM, Coast Region, extend its heartfelt greetings and best wishes to the Muslim community and the people of Kenya. We are gathered here to clarify recent matters concerning SUPKEM that have generated confusion among the general Muslim population and Kenyans at large. First, operational status of SUPKEM. SUPKEM is operational and does not in any way suffer from internal strifes as has been reported. As an umbrella body representing mosque, madaris, community-based organization, and various interest groups, SUPKEM functions as corporate membership organization. Its members nominate representatives to serve as members of the Electoral College and leadership candidates at different levels. Any demonstration against SUPKEM, leadership should originated from its member organization, not from blacklisted Hajj agents, disgruntled former officials, or other outsiders. Our constitution outlines internal conflict resolution process, and our members have the means to hold leadership accountable and enforce discipline within the organization when necessary. There is no room for hired goons, and I repeat it again, there is no room for hired goons to push for any agenda on behalf of the organization or its members in our governance system. Two, commitment to inclusivity. I quote an ayah in English. O mankind, indeed, we have created you from male and female, and made you peoples and tribes that you may know one another. Indeed, the most noble of you in the sight of Allah is the most righteous of you. Indeed, Allah is knowing and acquainted. This is Surah Al-Hujurat, ayah verse 49 to 13. Recently, we have witnessed the mobilization of goons and the exploitation of vulnerable individuals, particularly elderly women and youth from informal settlements who were brought to Nairobi city center to demonstrate under the pretext of demanding election. It is important to question which election this group can even participate in, as they are not engaged in their local mosque. These actions are orchestrated by individuals driven by egocentric agendas and a sense of entitlement to leadership. Such conduct is not only abnormal, but also un-Islamic, especially given that this demonstration occur after Friday prayers, which is a vital component of Islamic unity. Additionally, we have observed similar behavior during Maulid functions, where individuals Representing specific interests have been mobilized by their employers to condemn the leadership of SUPKEM with the sole intention of maligning the organization and its leaders. It is shameful that the leadership and management of this mosque remain silent while such events unfold within their institutions, reflecting a troubled sense of double standard. So I may give my colleague to proceed with the remaining statements.
Brothers and sisters, SUPKEM held its elections in 2017. Since then, the council has experienced leadership changes resulting from normal institutional governance development and has faced numerous court cases aimed at undermining our progress. These attempts seek to prevent us, the current leadership under Al-Hajj Hassan Ole Naado, from achieving any positive milestones associated with its tenure. Achievement despite challenges. Allah does not burden a soul beyond that it can bear. La yukallifullahu nafsan illa us'aha. Despite the numerous obstacles placed in the path of our current leadership, we have made significant strides in positioning SUPKEM as a premier organization. We have established bilateral relationship with the Ministry of Hajj and Umrah Affairs in the Kingdom of Saudi Arabia, the Ministry of Islamic Affairs, Guidance and Dawah, and the World Muslim League, among other friendly nations, and important Islamic institutions with a global presence. Furthermore, SUPKEM has our organizational income. Organization has secured a grant from the government of Qatar to develop several housing units, contributing to our organizational income and general growth throughout the Republic. Our efforts have been led to the World Muslim League, bailing out Brother Abdul Karim Munyako, who was incarcerated in Saudi Arabia, with the League providing USD 1 million as blood money. The Prophet Muhammad, peace be upon him, said, "Indeed, with hardship comes ease." Number 5, the Prophet Muhammad, peace be upon him, said, "The best of people are those that bring the most benefit to the To the rest of mankind. While we could enumerate the success of the current leadership, what is most critical for Kenyans to understand is that we are legally in office. And no member of our organization has participated in any demonstration. In conclusion, I urge all our regional coordinators to prepare for grassroots elections. As you know, our elections will encompass the entire country, covering all 292 constituencies, sub-counties in the Republic. It is only after these grassroots elections that we will proceed to our national elections. We appeal to those orchestrating the demonstrations and other busybodies in Nairobi and other places in Kenya to apply for membership in the council and participate in the elections only if they are eligible. Thank you.
Waheshimiwa wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. SUPKEM inaendelea kufanya kazi na haijapata mgawanyiko wowote wa ndani kama ilivyoripotiwa. SUPKEM kama chombo ama mwamvuli wa mashirika ya kijamii ambayo wahusika wake wakuu ni misikiti, madaris, makundi ya kijamii na yale mengine mengi. Wanachama wake wanateua wawakilishi kuhudumu kama wanachama wa chuo cha uchaguzi wa kugombea na uongozi katika ngazi mbalimbali. Nafikiri tumekuwa tukipata habari kamili. Kumekuwa na maandamano ambayo yalikuwa yakiandaliwa kule Nairobi, na maandamano hayo yamekuwa yakidai kwamba ambao walikuwa wakikusanywa ni maskini, ni kina mama ambao ni kina mama watu wazima, vijana wasiojifahamu na watu wa kuokotwa barabarani kufanya maandamano kwa madai ya kwamba wanataka uchaguzi wa baraza. Nafikiri hii kila mmoja anaifahamu. Lakini tunataka tujiulize, hawa ambao wanadai kwamba wanataka uchaguzi, ni uchaguzi gani ambao wanadai? Kwa sababu uchaguzi wowote ndani ya baraza unafanywa na wale ambao ni wanachama, kama ilivyotuangalia hapo hapo awali. Wewe si mwanachama, huna msikiti, huna madrasa, huna taasisi yoyote, lakini unadai uchaguzi. So tunataka tuwaulize wale waandamaji waliotumwa na wale wapambe wao, ni uchaguzi gani ambao munadai, na ile hali nyinyi hata hamujui nidhamu na sheria na katiba ya baraza kuhusu uwanachama. Pili, baraza hata kama ina tofauti zake ya ndani, lakini baraza ina mfumo kamili na ina muundo kamili wa kuweza kutatua matatizo yake ya ndani kutokana na katiba ambayo inatuongoza. Kwa hivyo hakuna yoyote ambaye ataweza kuingilia kati na kutupangilia namna ya kupeleka baraza, na baraza liko na katiba yake, nidhamu yake na maswala mazima na muundo mzima wa kutatua matatizo yake kulingana na katiba ambayo tuko nayo. Hivi karibuni tumeshuhudia vile vile pia, nafikiri wiki mbili zilizoisha, baadhi ya watu waovu, goons, ambao walikusanywa tena katika mji wa Nairobi na kuandamana na kusingizia kisingizio tena vile vile, bado nataka nitilie mkazo haya maneno, ya kwamba wanataka uchaguzi ufanywe. Nataka niweke wazi bayana, Baraza Kuu la Waislamu nchini Kenya, natoa taarifa kwa wale ambao hawaelewi. Tulikuwa na kongamano la washika dau wote wale wakuu, the NGC members, na tukapewa extension kutokana na katiba ya baraza, kutokana na muundo wa baraza, tulipewa extension ya another term ya kuweza kustawisha, ya kuweza kujenga, ya kuweza kuunda muundo mzuri kule mashinani ya baraza, ili kusudi kujipanga na kujitayarisha na huo uchaguzi ambao wanaouliza hao goons ambao wametumwa. Kwa hiyo swala la uchaguzi ni swala la kikatiba, ni swala ambalo linajulikana, na baraza liko imara, liko sawa, liko tayari kuandaa uchaguzi wakati wowote, miezi miwili mitatu inayokuja. Kwa hivyo whoever ambaye ana hamu sana ya uchaguzi na ana hamu sana ya kuingia katika baraza, tutamwambia hivi kwamba the door is open. Waende wajisajili kule mashinani kwa sub county, wapeleke stakabadhi zao kule as required of the constitution. Waende wafate utaratibu kule mashinani, waweze kusajiliwa kama msikiti, madarasa, ili kusudi kama watakuwa wao wamekamilika kikamilifu na watakubaliwa kulingana na katiba ya baraza, basi waje wafanye uchaguzi na kuchagua viongozi wengine kutokana na madai yao. Nikimalizia, baraza lina uongozi wake na tuna uongozi mzuri kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kitaifa Alhaj Hassan Ole Naado. Ni kiongozi ambaye amejitolea, ni kiongozi ambaye ni mvumilivu, ni kiongozi ambaye ana busara, ni kiongozi ambaye hana mfano aina yake, si mkabila, si mrangi, ni kiongozi wa kitaifa. Na kwa muda mdogo ambao wale wanadai kwamba tangu 2017 alipochaguliwa hakujakuwa na uchaguzi, lakini ndani ya muda huu tunataka waelewe wao, ndani ya muda huo wote ambao tangu Hassan Ole Naado achaguliwe 2017, wanasema kwamba aliwekwa, na washangaa wasema aliwekwa, hakuwekwa. Tulifata utaratibu na nidhamu ya katiba. Lakini tangu 2017 tumekuwa tukihangaishwa na hao hao wanaodai uchaguzi na hao hao wanaodai mamlaka, wamekuwa wakituhangaisha kila uchao, kesi zisizoisha kotini huku, rudi huku, nenda kule, hapa. Sasa tutaangalia uchaguzi, tutaangalia mambo ya kesi. Kikatiba lazima tupambane na changamoto zilizoko mbele yetu, tumalizane nazo mwanzo, ndio uchaguzi utafuatilizia. Ndio maana wamesema kwamba 3 months coming tunaanza grassroots election, then uchaguzi wa kitaifa unakuja baadaye. Lakini ndani ya muda huu mdogo wa mwenyekiti wetu Hassan Ole Naado amefanya makubwa, mambo ya ajabu compare ya wale ambao walikuwa miaka 30 40, yeye miaka 5, 6, 7, 10 amefanya maajabu makubwa tu sana. Kwanza ameweza kustawisha baraza kuwa imara kutoka kule chini mashinani mpaka taifa kwa kuunganisha viongozi. Pili, kwa muda mchache ameweza kutafuta ufadhili kutoka kwa serikali ya Qatar takriban milioni 150-60 kwa kuweza kutengeneza ama kujenga mapato ya ndani ya baraza ili kuendeleza maendeleo ya baraza. Kwa muda mdogo tu ameweza kutafuta mfadhili takriban laki milioni 1,060,000. Hii si rahisi. Kwa hivyo nafikiri kwa haya Machache ambayo nimezungumzia, nitapeana nafasi kwa mwenyekiti wetu naye wa kitaifa, naibu amalizie pale ambapo kwamba nimebakisha. Karibu chama.
Kabla hajaenda, umesema kwamba mtafanya uchaguzi in the next 2 months. Ni masuala gani ambayo mnashughulikia katika mashinani? Shida ni nini?
Swali zuri. Swali la kutoka kwa Bwana Kanga, ataka kujua twashughulikia jambo gani kiasi cha hii miezi miwili. Uchaguzi unafanywa na constituencies ambazo kwamba ni constituencies zote ambazo kwamba ziko ndani ya nchi hii na sub counties
292. 292.
292. Watu wanajirejista. Kurejista ni kila msikiti, ni kila madrasa, ni kila CBO and any Muslim registered organization. Wanapitia kwenye sub county zao wajiandikisha, na kuna sharia zake ambazo kwamba watazipata katika ofisi zetu hizo. Kisha kutafanywa uchaguzi wa sub counties, kisha zitakuja kwenye counties, kisha counties ndio zitakuja kufanya national election. Ni process ndefu. Hakuna uchaguzi wa papo kwa papo, ni uchaguzi wa kupitia, it's a process. Sisi tulifanya uchaguzi 2017, na kutoka 2017 tulipoingia tu, wale ambao kwamba tuliwashinda ikawa ni kesi baada ya kesi, watupeleka makotini kwa hili kwa lile, tukawashinda kesi zote, na yote ni kutaka kuondoa ile progress, mpaka accounts zikaja zikafungwa. Twaelekea haji, twahitajia pesa, accounts zimefungwa, lakini pia tukashinda hizo kesi zote. Katika uongozi wa Bwana Hassan Alwenado, kwa mara ya kwanza katika historia ya SUPKEM kuweza kutopata dona, kuweza kujenga na kutaka kuwekeza affordable housing, kitu ambacho kwamba hakijapatikana, ni through his own effort, ambao pia twaletewa shida na imetokea shida. Katika uongozi wake amefanya uwiano na wizara ya Saudi Arabia, amefanya uwiano na Rabitatul Alam Islamia. Hiki ni chama cha Saudia katika kuangalia miradi mbalimbali na kuangalia watu mbalimbali. Kwa uhodari wake ameshafanya memorandum of understanding na wao. Katika uhodari wake kuna Mkenya alipatikana shida, Abdul Karim Munyako. Huyu alipigana, ikatokea bahati mbaya akaua mtu. Tukenda mbio kwa kila namna. Hassan Ole Naado akenda mbio Saudi Arabia, na Arab League ikatoa $1 million blood money ili aachiliwe, na akaachiliwa.
Takbir.
Sisi twawaambia Waislamu, lengo letu sisi ni wa'tasimu bihablillahi jamian, kufungamana pamoja, kujenga sio kuvunda. Twaiambia misikiti, kuna baadhi ya watu watumia misikiti vibaya. Hatujaona chama chochote cha kisiasa au vyama vyovyote ambavyo si vya Kiislamu kuweza kufanya kutumia taasisi za dini kwa maslaha yao wenyewe. Leo kwa sababu ya maagent ambao kwamba wameondolewa au kwa sababu ya viongozi walioshindwa kwenye uchaguzi, imekuwa watumia misikiti siku ambayo kwamba ni sacred. Ni aibu, na twawaambia misikiti msitumike, msiwe kama telephone booth, mkitiwa pesa mwasema. Ijumaa ni kuzungumzwa shida za watu na kujaribu kutengeneza mambo ya umma, sio kugawanya watu. Wanaokwenda misikitini kufanya fujo ni goons, si members wa SUPKEM. Kwa hivyo tuwaambia misikiti msigawanye. Baadhi ya misikiti moja miwili, baadhi ya matajiri fulani watumia sherehe za maulidi kugawanya watu na kutukana watu. Ikiwa wataka uchaguzi wangojee, walioko sasa hawakuweko maisha, na hawa walioko pia hawatakaa maisha.
Kabisa.
Kuna muda watakuwa hawako, na kuna muda tulikuwa hatuko tukaweko. Kwa hivyo twaambia Muslim community, jiandikisheni, sisi tuko tayari, na fujo lote litokealo hilo lililoko, si members wa SUPKEM, ni maagent ambao kwamba hawatosheki. Mungu ameiweka njaa ndani ya matumbo, wao wameweka njaa kwenye vipaji vyao vya uso, wakizunguka wazunguka na njaa. Yote hii ni njaa.